Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Butondo mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa maelezo yake, nataka kujua mpango wa serikali wa kibajeti wa kuwezesha kurudisha miundombinu iliyoharibika kutokana na mvua nyingi. Kwanza nikiri kwamba mvua ni nyingi na mvua inaendelea kunyesha kote nchini, na tumeendelea kushuhudia maafa mbalimbali ikiwemo na miundombinu zetu, barabara, madaraja, makaravati kwa yanaondolewa kwenye yanabomoka. Lakini pia si tu kwa barabara, lakini pia hata maisha ya watu. Kuna maeneo yamesababisha mafuriko, nyumba, mali mbalimbali zimepotea, lakini pia hata maisha ya Watanzania wengine wako wametutangulia mbele za haki kutokana na kusombwa na maji. Na mimi nataka niungane na waheshimiwa wabunge kuwapa pole wale wote waliofikwa na maafa haya, na wale ambao wametutangulia mbele za haki, Mwenyezi Mungu aweke roho zao mahala pema peponi. Amina. Mpango wa serikali ulioelezwa vizuri sana hapa. Kulikuwa na maswali kadhaa kwa waziri wa ujenzi ambaye aliulizwa swali la namna serikali inavyoweza kukabiliana na jambo hili. Na mnakumbuka pia waheshimiwa wabunge, hata Mheshimiwa Spika alitoa nafasi nyingi kwa wabunge kuuliza kwenye eneo hili na kuitaka serikali itoe maelezo. Nini tumefanya serikali mpaka sasa? Maafa haya, kuharibika kwa miundombinu hii ya barabara, makaravati, tumelipa jukumu zile taasisi zetu mbili, TANROADS pamoja na TARURA inayosimamia barabara zilizoko wilayani na vijijini, kuhakikisha kuwa wakati wote wanafuatilia mwenendo wa mvua zinazoendelea kunyesha nchini, na kama kuna eneo limeharibiwa na kulirudisha kwa haraka sana. Kwa hiyo kila taasisi kupitia wizara zake, TAMISEMI na Wizara ya Ujenzi, kibajeti zimejiweka vizuri. Na hata Mheshimiwa Waziri alipokuja hapa kwa waheshimiwa wabunge waliouliza swali hili, kila mmoja aliambiwa fedha iliyopelekwa kwenye eneo lake, kwamba tumeleta milioni 500, milioni 300. Kwa serikali imejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunarudisha miundombinu ili huduma za wananchi kwenye maeneo hayo ziendelee. Najua tutarudisha kwa viwango vya awali, lakini muhimu ni kuwafanya watu waendelee kupita na kutumia miundombinu hiyo vizuri. Lakini pia tukiwa tunaendelea kuona mvua zinanyesha, nitoe tahadhari kwa Watanzania, hasa walio kwenye maeneo hatarishi, kuondoka kwenye maeneo hayo hatarishi na kukaa kwenye maeneo ambayo yako kwenye miinuko, ili tuweze kupunguza maafa haya, hasa pale ambako maji yanazidi kiasi na kufika kwenye nyumba zilizo kwenye maeneo hayo. Lakini endelee kuhakikishia Watanzania kwamba serikali tuko macho kupitia taasisi zetu za TARURA na TANROADS. Pale ambako kuna uharibifu, tunaanza na kwenye halmashauri yenyewe ambako TARURA ipo, lakini kwenye TANROADS pia tunayo TANROADS, ofisi za TANROADS ziko kwenye mikoa. Jukumu lao sasa ni kupita maeneo yote na kufanya ukaguzi wa mara kwa mara kila mvua zinaponyesha, kuona kama je, miundombinu yote imebaki salama au kuna tatizo limejitokeza, na kuhakikisha kwamba tunarudisha huduma hiyo kwa haraka zaidi. Huo ndio mpango wetu ndani ya serikali.